Rais Kikwete amesema hayo alipokuwa akivitunuku hati idhini vyuo vikuu 8 vikiwemo vya serikali na binafsi.
Kama kuna jambo kubwa la kuondoka nalo leo hapa ni kuelekeza kuongeza wakufunzi, ili tuwekeze wenyewe ndani ili tupate wakufunzi wengi. Tunaweza kuanza, lakini pia pale ambapo kuna upungufu tusisite kutafuta nje ya mipaka ya Tanzania. Tukaendelea na upungufu huo. Wakati sisi tunasoma pale chuo kikuu 72 mpaka 75 tulikuwa na walimu wengi pale wa nje. Focus ya kutendo tulikuwa tunaanza, lakini mfano ni ule ule tu kwamba kama hujajenga capacity yako ni lazima sasa uagize kutoka nje, na vyuo vyetu lazima viwe proactive kwenye hilo. Tutapata wakufunzi wa viwango vya juu, wa daraja za juu zaidi, na tunaweza kabisa na sisi tukapata mafanikio.
Hata hivyo, Mheshimiwa Kikwete ametoa angalizo kwa vyuo vikuu hivyo kutoa elimu bora na ambayo itamsaidia mhitimu ndani na nje ya nchi, na sio kutoa elimu bora ni elimu kwa kisingizio cha kuongeza idadi ya wahitimu.
Tunataka sisi mwanafunzi anayepata shahada katika chuo kikuu cha Dar es Salaam ama chuo kikuu hapa nchini, akienda popote atambulike kwamba kweli huyu ana elimu ya shahada ya kwanza, ana elimu ya masters, ana elimu ya PhD, ana elimu ya uzamili, ana elimu ya uzamivu. Isiwe tu kwamba ana shahada ya kibongo bongo tu hivi, akitoka nje ya mipaka ya hapa ni kama vile ana diploma. Sasa hili swala ni la ubora, sio tu sio wingi.
Awali, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Mheshimiwa Dr. Shukuru Kawambwa katika maelezo yake kwa Rais amemwambia kwa sasa kuna changamoto ya uwepo wa vyuo vingi kuliko wanafunzi wa kusoma katika vyuo hivyo wenye sifa.
Hatua hii imeongeza kwa kiasi kikubwa nafasi za masomo katika vyuo vikuu kiasi cha kwamba idadi ya waombaji wenye sifa za kudahiliwa kwa sasa imekuwa ndogo kuliko nafasi zilizoko katika vyuo vikuu hapa nchini. Kwa sasa vyuo vikuu na vyuo vikuu vishiriki vina uwezo wa kudahili wanafunzi jumla 78,735 kwa mwaka, lakini takwimu zinaonyesha upatikanaji wa wanafunzi wasiozidi 43,116.
Utoaji wa hati idhini ni zoezi ambalo ni endelevu, na utakumbuka kwamba mwaka 2010 ulitufanyia zoezi hili tena kwa vyuo ambavyo ilikuwa jumla ni 13, na hii ni ishara ya kwamba vyuo hivi ambavyo tunavileta mbele yako kwa ajili ya kupatiwa hati idhini vimekidhi vile vigezo, na kwamba kama taifa tunaviamini kwamba vinaweza vikatusaidia kufundishia vijana wetu wakapata elimu ya juu, wakapata ule ujuzi ambao unastahili kupatikana na kuweza kuchangia katika maendeleo yetu katika ujumla wake.
Wakizungumza na ITV, baadhi ya viongozi wa vyuo vikuu wamesema hati idhini hizo ni dhamana kubwa kwa elimu ya Tanzania.
Na itakuwa kila chuo kiwe na wanafunzi wa uzamili na uzamivu wengi zaidi, labda kama tulivyo navyo sisi Chuo Kikuu Huria, ili kutimiza azma aliyokuwa anasema Mheshimiwa Rais ya kupata wakufunzi wengi zaidi.
Na sisi kwetu hili ni deni. Umeuliza kwamba tutegemee nini? Hii itatufanya sisi tuendelee kufundisha zaidi na kuongeza idadi ya wanafunzi kama tulivyosikia katika hotuba ya Mheshimiwa Rais kwamba idadi ya wanafunzi wanaoingia vyuo vikuu ni wachache, basi na sisi tuweze kuongeza idadi hiyo kwa kuchanganya, kwa kusaidiana na vyuo vingine, lakini pia kuanza kufikiria masomo ya uzamili yani masters na uzamivu yani PhD.
Nikiripoti kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam ambapo Mheshimiwa Rais ametoa hati idhini kwa vyuo vikuu 8. Mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.